Mtazamaji, acha nikwambie kitu kimoja. Unajua kuna wanamuziki ukutana nao hasa kwa levels ambao wanafanya muziki na wamefanya muziki na wanaendelea kufanya muziki, kwanza lazima utoe salute.
Mhm. Kabisa. Yaani hata shikamoo tutatoa.
Bwana, mimi na Irene lazima tufanye, sio shikamo, tutoe tufanye hivi.
Mimi na shikamoo natoa leo hivi kabisa.
Kwa mara ya kwanza mimi leo, kwa mara ya kwanza showcase ya kwanza,
Showcase ya kwanza. Subiri kwanza, subiri kulia kushoto, maana sijui. Hivi ah hivi.
kulia kulia, weka heshima kulia.
Okay. Ehe.
Nakupenda ma, basi njoma ni kila saa kabisa kwako kichaa. Girl, just listen, tuishi kama Eden na kuweka kwenye top 10 na data na reception. Mi nachoka hoi pande zote uni boy, nite baby boy ntumia chana na toy. Rose vipo dos mapoze amekwenda kos na saza dos na hisia za machozi na napenda zako nywele ndefu zimekwenda shule upande wa maumbile na data toka pindi ile, sura yenye mvuto mashavu yenye dimples, sura yenye mvuto mashavu yenye dimples.
Mm. Mimi napenda zimekwenda shule toka enzi zile. Eh. Mashavu yenye dimples, oh.
Oh, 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 yani so
Yani so
We
nimepata dhahabu mtoto wa Kariakoo, mtoto anakomesha kila pande, oh, mtoto anavutia mpaka mabisho.
Kariakoo. Oh, oh.
sisi tunajua wewe unatoka kwenye familia ya muziki, ndio maana umekuwa mwanamuziki mkubwa, umekaa kwa muda mrefu sana. Kama ingekuwa Marekani ungesema ni level za kina R. Kelly hivi.
Yeah, shukrani.
Ni watu ambao wameshafanya makubwa na waendelea kufanya makubwa.
Mm.
Yeah, shukrani.
Unahisi ni kwa nini? Tuanzie hapo, alafu baadaye ndo tutakuja kwenye jina lako la Prince Dully Sykes.
Okay. Unajua unapofanya kitu ambacho kinakupatia faida lakini bado unakipenda na unakitunza, na chenyewe kitakutunza.
Okay.
Kwa hiyo mimi naamini kabisa naupenda mziki, na ulinda mziki, na uthamini mziki, na ndio maana mziki unanipenda, unanithamini na unanilinda pia.
Okay.
Okay.
Yes.
Dully imezaliwa wangapi kwenye familia ya Mzee Sykes?
Kwa baba yangu sisi tuko sita, kila mmoja na mama yake, lakini baba yangu alikuwa mtu wa kusafiri safiri yeye.
Okay.
Wengine wako Sweden, wengine wapo South Africa, wengine, lakini wote ni watoto wa mzee.
Okay.
Na alikuwa na mapacha, mmoja aliibiwa. Unajua zamani pale Kenya kulikuwa kuna mtindo wa kwenda kuibaiba watoto.
Watoto ndio.
Mhm.
Kwa hiyo mapacha wako pale, nafikiri watakuwepo. Mmoja anaitwa Miski yuko hapo na mwenzie.
Okay.
Okay.
Wote
Lakini kwa mama yangu tuko wawili tu, niko mimi na mdogo wangu wa kiume.
Okay. Hao wengine wote mna mawasiliano kama watoto
Mhm.
Huyo Miski ambaye yuko hapo Kenya, mimi si nani, ila naambiwa tu kwamba yuko Mombasa.
Kenya?
Okay.
Okay.
Yuko hapo lakini sija communicate naye, lakini wengine wote nawasiliana nao. Mmoja, wengine wote nawasiliana nao.
Okay. Sawa.
Mhm.
Prince Dully Sykes lilipatikana vipi?
Okay, kwa kawaida Prince anazaliwa, Prince mara nyingi wale Prince, ma Prince wenyewe kabisa
Yes.
Mm.
wanazaliwa kwenye familia za kifalme, lakini wanazaliwa mama zao wakiwa wasichana, yani
Kwenye familia za kifalme. Yeah.
Okay.
wakiwa hawajaguswa kabisa, yani kwamba wanapoenda kuzaa moja kwa moja wanatoa kiumbe ambacho kinaitwa Prince,
Mm. Okay.
Okay.
sababu hata koo za kifalme hawachukui mwanamke ambaye tayari ameshazaa au mwanamke ambaye sio bikira.
Ambaye sio big.
Kwa hiyo mimi mamangu alikuwa ni msichana. Kwa babangu hata alivyompata ndio siku ambayo mimi nazaliwa, kwa hiyo napatikana.
Okay.
Kwa hiyo Prince imekuja pale kama nimekuja nikiwa fresh.
Ah, fresh bila micho zozote.
Kwa hiyo lakini pia babangu pia alikuwa ni mfalme, sababu alikuwa anapiga mziki Tanzania.
Hapo ndo umepasahau.
Babangu alikuwa anapiga mziki Lifters, kulikuwa kuna bendi inaitwa Lifters, lakini bendi nyingi amepiga zamani Ebby Sykes, na
Ehe.
Sure.
alikuwa mtu maarufu sana.
Mm.
Kwa hiyo babangu aliitwa King Ebby Sykes.
Mm.
Kwanza baba yako alikuwa Mnyamwezi.
King Nyamwezi.
Yani
Watu na mimi naelewa kabisa kwamba washikaji wengi sana walitamani wapate baba kama mimi niliwapata.
Acha huyo ndo Mr. Misifa tuko naye jamani leo.
No, wewe haujawahi kumuona babangu, ndio maana unaongea hivyo.
Ehe. Na mimi nimewahi kumuona.
Kama ungepata bahati ya
Huyu
No, namjua, nimewahi kumuona.
kukaa na babangu,
generation ya sasa hivi.
Nimewahi kumuona.
angepata, ulimuona, lakini ungepata bahati ya kukaa na babangu, nafikiri ungetamani babangu pia angekuwa babako.
Ehe. Ehe. Wacha. Sawa.
Sasa
Mzee Sykes alikuwa Mnyamwezi unajua.
Najua.
mimi babangu alikuwa rafiki wa vijana. Mimi babangu alizikwa sana. Kuna watu walikodisha makosta kutoka mikoani kuja kumzika mzee tu.
Okay.
Kwa hiyo ni mzee mmoja hivi alikuwa rafiki wa kila rika.
Sawa.
Sawa.
Wakati Bongo Flava inaingia kwenye transformation, yani muziki kipindi hicho inaitwa ladha za Bongo Flava, kwa sababu tusha kuzungumza hapa na Bon Love, tukazungumza na Master J, tukazungumza na G Lover, Nimezungumza na Ambrose Dunga.
Yeah. Na Ambrose, yeah.
Watu mziki zamani walikuwa wanachana sana. Yaani kwenye transformation ya kuimba Kiswahili ilikuwa hip hop sana, hip hop sana. Baadaye ndo tunabadilisha sasa lugha Kiswahili, hip hop ya Kiswahili. Wakati huo kumpata mtu anaimba ni agharabu sana.
Ngumu.
Walikuwa wapo watu wanaimba, lakini walikuwa hawaimbi mziki wa Bongo Flava.
Yes, walikuwa wanaimba kizungu.
Walikuwa wanaimba kizungu R&B zile ya mapenzi yangu kitu
Yeah. Kama mawingu wale.
hivyo, lakini walikuwa hawafanyi mziki wa Bongo Flava.
Vitu kama hivyo. Yes.
Okay.
Sasa Mzaramo ndo akaja akaitia Bongo Flava.
Mnyamwezi akatokea.
Mimi nilitokea na nilipingwa sana, yani nilipingwa sana, watu walinipinga sana, watu waliniimba. Ingekuwa vipi Dully Sykes angeimba hardcore mashairi kama Jmo, neno Mwanasesere lisingekuwepo.
Wow, yes, yeah.
Singekuwepo.
Kwa hiyo yani nilipingwa sana, lakini nilikuja kupingwa baadaye baada ile nani kina Mwana FA walivyoingia, kipindi cha kina Mwana FA mwaka 2002 pale.
Nakumbuka, yes.
Okay.
Lakini nilivyoanza mwanzo nilipingwa na wale mahardcore wenyewe kabisa.
Wagumu wenyewe.
Kabla wazee nani wazee wa mabinti kina Mwana FA nini kuingia, marapa ambao wamefanya hata rap pia kidogo
Wamelainisha kidogo. Yeah.
wameilainisha kidogo.
Wameiswagisha ikawa sasa ina mtazamo mzuri zaidi. Yeah.
Sasa kina Mwana FA ndo aliingia kwenye hiyo, na uzuri kwamba nilianza na kina Jmo, japo Jmo aliweza kuswitch. Unajua Jmo aliweza kuswitch wakati alipokuja kina Mwana FA, Jmo aliweza kuswitch pia akatengeneza rap fulani hivi ya kulainisha.
Sure.
Sawa, lakini tulianza na kina Jmo mwanzo kabisa.
Okay.
Okay.
Pia hata tulivyokuwa ma underground tulianza pamoja.
Umefanya nyimbo nyingi sana ambazo zinaishi ukiwemo Aisha,
Asha My Promise.
Aisha My Promise.
Asha Promise. Maneno
Nini
Unifahamu,
maneno, unifahamu,
unifahamu, Handsome,
Handsome, Baby Candy,
Baby Candy,
Baby Candy,
Bongo Flava.
Shikide, shikide, shikide.
Bongo Flava yenyewe, si umenielewa? Katika hizo ambazo tumezitaja, ipi ambayo we binafsi ukikumbuka unatamani kuimba kila wakati?
Nyimbo nyingi. Mi napenda nyimbo zangu nyingi. Haswa napenda labda nikikumbuka nakumbuka mbali ama au natamani kuimba kila saa. Kupenda ndio wimbo ambao natamani kuimba. Na mara nyingi huwa nauimba.
Okay.
Nakupenda.
Usione nakusumbua, mimi nakupenda we.
Unakukumbusha? Yes.
Yale mapenzi ulionipa ndo yafanya na. Hiyo ndo napenda kuimba hiyo sana.
Okay.
Kwa nini?
Ni wimbo kwanza unanikumbusha kipindi ndo nimejua umaarufu ni nini. Unajua mimi nilivyokuwa nimeanza muziki nilikuwa sijawahi hata kudrop.
Sure.
Yeah, that's true.
Sijawahi kudrop. Yaani kuwa msanii ambaye hata nikitoa wimbo haufanyi vizuri.
Yeah.
Sijawahi hivyo. Lakini kuna wakati nilisimama nikahisi nimedrop.
Okay.
Kwa nilianza kutoa hizo ngoma kuanzia hapo, nilikuwa naona sasa kumbe kuna wakati pia kuna wakati muziki una wakati, yani kuna wakati unaweza ukapotea, wakati ukarudi. Kwa ni muziki ambao niliutengeneza mwenyewe, nikikumbuka nikiimba huo wimbo nakumbuka moment pale nipo na kina marehemu Pancho Latino.
Yeah, sure.
Ndio Pancho ameingia na ndio wimbo wa kwanza nafikiri kunifanyia kabla ya Baby Candy, kabla watasimuliwa.
Okay.
Kwa hiyo huwa nakumbuka mbali kwa sababu nilikuwa na hard time, nilikuwa na kipindi kigumu sana. Sababu kipindi cha Baby Candy, Kupenda mpaka Shikide, mpaka Shikide hapo katikati hapo nilikuwa najipanga sijui nirudi vipi.
Shikide, yes. Yeah.
Yani nilikuwa naweza labda nikaingia kwenye madawa kwa kipindi hicho.
Yani kama ni stress ilikuwa
Ningeweza ningeendeleza, yani
Ungeweza.
Yes.
zile stress ningezichukua nikinani, pengine ningeingia kwenye madawa, ningekuwa mteja ama ningeingia kwenye vyovyote, yani ningefanya kitu chochote kwa sababu tayari nilikuwa nimeshachanganyikiwa. Ile hali haikuwa kawaida kwangu.
Haikuwa rafiki kwako, yeah.
Yani sio ile ambayo mimi nimezoea kuiona. Kwa hiyo kuna kipindi hicho kwenye 2007, 2008, 2009 mpaka 2010, 2011 ndo niliinuka sasa, nikajua, nikajitambua. Ndo nikaja na Bongo Flava pale sasa niliposimama tena sikushuka mpaka leo hii.
Okay.
Mpaka leo hii. Na
Hatua ambayo umeivuka Dully, watu wengi sana huwa ndo Inawapelekea mpaka tukupoteza maisha.
Kabisa.
Unaingia kwenye stress, pengine kunywa pombe kupitiliza,
Depression,
Yeah. Dawa ndo nakuwa
mapombe,
depression, unapata
nahisi
madawa na
depression.
ndo njia sahihi.
nini. Yeah. Wewe ni miongoni mwa legend ambao umefanikiwa kuvuka hiyo hatua. Ukipewa nafasi usimame mbele za watu, kwa vijana ambao sasa hivi wanaona umaarufu, mziki ndo kila kitu, hawaijui kesho ambayo wewe umeipita, kwamba kuna kesho mziki ambao sasa hivi mashabiki wanakushangilia, ambao sasa hivi unashuka, hutaki kuonekana kwamba watakuja kusumbua mashabiki, ndo baadaye unapo drop watu wanakuja kuona wa kawaida.
Ipo siku utasimama.
Ile moment unapovuka hapo, unaweza ukawaambia nini vijana wa sasa hivi?
Kwanza wasiombee kufikia hiyo. Unapofikia hiyo kwenye hiyo issue, hiyo hatua, kwanza unaweza kila mtu kumuona mbaya wako.
Hiyo hatua,
Okay. Ukawa unatafuta na nani mbaya wako yani kila mtu.
Yaani kila mtu unamuona mbaya. Unaweza kumuona mbaya presenter, unaweza kumuona mbaya DJ, unaweza kumuona mbaya promoter.
DJ, promoter,
Yaani
Yeah.
ndugu yako, producer.
kila mtu unaweza ukampigia simu mtu kumwambia promoter wako, unajua labda alikupa kwa mfano promoter mkubwa nani Tanzania, labda niseme Arbabu. Nampigia Arbabu namwambia, wewe Arbabu, wewe unabeba beba tu watu wengine, mimi unaniacha. Lakini unasahau kwamba Arbabu alikuwa anafanya kazi na wewe, pengine alikuwa anafanya kazi na wewe ukiwa kwenye nafasi yako, na unampatia pesa na unapata pesa, na ile ni biashara yake. Kwa hiyo hawezi kuharibu biashara yake yeye akakubeba wewe, ambapo akamwacha msanii ambaye sasa hivi ndio yuko anafanya vizuri, akaenda kufanya naye kazi akakubeba wewe.
Sure.
Sijui nimeeleweka?
Yeah.
Kwa hiyo ile hali ni mbaya. Mimi naomba vijana kwamba kama upo kwenye nafasi, umepata fame, jaribu kuitumia nafasi yako vizuri. Nyodo, matusi, dharau, kuto kusikia hivi vitu viacheni, kwa sababu umaarufu, I mean, nikwambie kitu, umaarufu kama chakula kitamu. Unakipata, unakila, unaenjoy kula, lakini madhara yake baadaye unaweza kusikia kuna moyo,
Sure.
Yeah.
kisukari, nini, kitu tu hicho cho kitamu ambacho wewe leo unakifurahia, lakini baadaye kinaweza kukuletea madhara
Mhm. Kila siku.
Madhara makubwa.
makubwa sana sana sana. Mimi kuna muda nilishasema kwamba kwa nini Mwenyezi Mungu aninusuru Mungu kwa kusema vile, kwa sababu pia umaarufu umenisaidia sana kujenga maisha yangu. Nasemaga saa nyingine kwamba kwa nini kama juzi nimetukanwa sana kwenye mitandao, sawa, mpaka nimenasema kwa nini nakuwa maarufu? Yaani kwa nini Mungu hakunipa uwezo wa mwingine wa kufanya kitu kingine nikawa tu, lakini Mungu ameweza kila siku kunipa Dully Sykes kuwa Dully Sykes, Dully Sykes kuwa na nafasi kila siku kubwa.
Mwingine, yeah. Kingine.
Wengine wanatafuta nafasi kama yangu, wanatafuta umaarufu wangu kama wangu ambao sinao skendo, sifanyi skendo yote kubwa ili nipate umaarufu, nafanya tu muziki ndio unanipa umaarufu.
Yeah, kweli.
Wengi wanatafanya hivyo, wanatafuta hii nafasi, lakini wanajaribu kufanya vitu vya kishenzi ili umaarufu wao uzidi kuwepo.
Yeah.
Lakini muda mwingine nasema Mungu amenipa kitu kizuri sana, lakini sasa mbona natukanwa? Mbona wananisema vibaya kwenye ma Instagram, bila sababu yoyote, kwa sababu ya mtu mwingine. Lakini mtu mwingine atachukua nafasi yeye kunitukana mimi bila kujua chanzo vizuri, bila kujua mimi nachukuliaje katika moyo wangu, au bila pengine, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo umaarufu ni uko hivyo. Yaani mtu mwingine anaufurahia, anatamani. Kuna mtu hapa tunaongea lakini anatamani kuwa kama Dully Sykes. Anatamani kuwa kama Diamond Platnumz. Anatamani kuwa kama Dayna Nyange. Anatamani kuwa kama mtu maarufu yeyote yule. Lakini hajui umaarufu ulivyo. Unajua unapokuwa maarufu kuna vitu vingi. Sio umaarufu tu wa muziki, hata umaarufu wa mpira. Kuna vitu vinakuja baadaye vinakuharibu kisaikolojia kabisa, kwa sababu unakuwa umepata umaarufu. Kwa hiyo huyu anataka kuwa maarufu sasa hivi au mtu ambaye yuko maarufu sasa hivi, mimi namshauri tu, linda umaarufu wako vizuri, lakini pia heshimu, jiheshimu, pia heshimu kazi yako.
Safi sana. Niambie, kuna siku unaweza ukasema sasa hivi naacha muziki?
Okay. Kwanza TC, naomba nikwambie kitu. Mimi wazazi wangu walianza kujua naimba nikiwa na miaka 5.
Okay.
5 years.
5 years. Sababu babu yangu alikuwa mwanamuziki, babu zangu walikuwa wanamuziki, babangu alikuwa mwanamuziki.
Sawa. Kwa hiyo leo nikisema niache mziki, kiukweli nitakuwa naongopa kwa sababu maisha yangu ni mziki.
Sure.
Tukiacha kuacha kupenda ama kukiweka namba moja katika mimi ni Mwenyezi Mungu, mama yangu, familia yangu, lakini kitu kinachofuata baada ya hicho ni muziki.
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 Yaani muziki ni maisha yangu. Yaani muziki nimeweka kwenye maisha yangu muziki.
Japo naishi kila siku.
Kwa hiyo sifikirii kusema eti leo niache muziki. Hata nikiacha muziki leo nitaimba hata usingizini. Nitaua ukoo uongo. Yaani nitaimba tu, nitajitesa. Nitajitesa tu. Nitaimba.
Hata utaimba chumbani mwenyewe kwa kujificha yani.
Sio kujificha. Nitasema nikiimba kwa kujificha mtasikia sauti. Nitaota naimba usingizini.
Usingizi.
Hivyo.
Unafikiria kuupa gap muziki? Kwa hatua ambayo kuna wakati unasema kuna 2007, 2000, kuna ile gap ambayo ulipa gap kidogo.
Uligep. Yeah.
No, sasa uzuri umeuliza swali zuri. Siweki gap kwa sababu
Yes.
mimi nimekuwa producer sasa hivi.
Sure.
Nimeproduce ngoma nyingi tu na mimi ngoma zangu nimeziproduce mwenyewe. Hata hii ngoma yangu mpya Bigi nimeproduce mwenyewe.
Big, yeah.
Okay.
Kwa hiyo nikisema niache gap basi pengine nitakuwa kwenye production.
Okay.
Lakini bado ni muziki.
Bado ni muziki.
Okay.
Maisha yani bado unayaishi.
Sure.
Bado ni muziki. Nikitoka kwenye production narudi kwenye maisha yangu ya shows.
Okay.
Okay.
Pia bado ni muziki.
Sawa.
Kwa hiyo hawezi kuacha muziki kwa namna nyingine.
Hawezi kuacha muziki.
Huwezi.
Kuna kitu kimoja Dully, hasa kwenye production. Wanasema watayarishaji wengi wa muziki ambao wamekuwa wanamuziki kabla ya kuwa watayarishaji huwa wanakaa upendeleo fulani. Mfano, umepata feeling ya muziki mzuri ukatoka kwenye mawazo ukautengeneza. Alafu wakati unaotengeneza pengine unamfikiria hii beat nimpe TC. Lakini kadiri unavyofanya finishing, anasema ngoja nijaribu kutia sauti.
Anasema.
Hiyo ni kweli.
Alafu ukishatia sauti tena ndo inakuwa ndo ishafika kwako.
Ngoma inakuwa ya kwako.
Lakini no, mimi mbona biti nzuri nyingi nimegawa. Mdananda ya Sheta nilitengeneza lakini nimemgaia Sheta.
Sure.
Amen Amen ya Mwana FA.
Yes.
Biti nzuri lakini nimempa Mwana FA.
Sure.
Kuna wakati utakuwa msanii, producer utakuwa mjinga kama unaimba alafu biti yako biti kali. Mbona Timbaland anafanya biti kali yeye mwenyewe anifanyia na lakini anafanyia na nani wengine.
Yes. Na watu
Kali.
Dr.
wengine.
Yeah.
Dre anajitengenezea mwenyewe lakini anawatengenezea wengine. Kwa hiyo hiyo inatokea, hiyo ni kweli. Mimi mwenyewe nishatengeneza beat nikasema hii nitampa msanii fulani. Mara nyingi inatokea. Lakini sasa inakuta sijamtaarifu, sijafanya taarifa, taarifa yote.
Okay. Kwa inakuwa sio dhambi.
Confirmation sijafanya, yani sikumtaarifu mtu, yani
Ni serikali ya ubongo wako tu mwenyewe unaiairisha.
mimi mwenyewe nimesema bwana hii beat ni ya Dayna Nyange. Bweng, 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 na beat limeisha.
Baadaye.
Dayna Nyange yuko hapa tu kwenye kichwa changu.
Haujamtamka sehemu yoyote.
Dakika mbili sijatamka chochote, yuko mwenyewe studio. Alafu sekunde hiyo nasema hii beat sio ya Dayna Nyange.
Sekunde mbili nyingi sana.
Sawa Dully, mimi nataka kati ya Unifahamu, Aisha, Aisha My Promise, Baby Candy.
Baby Candy.
Ikiwezekana verse moja moja.
Shikide shikide.
Tusikie, tupate utamu wa ule muziki ambao unaishi mpaka leo.
Wasalam ndugu marafiki Dar es Salaam, club kilabuni whisky ganja ndio manake ndio patam. Nipe ham na mimi nijisikie mwanadamu, pate kukuwega mambo yawe mukide how come hata kunipa salam, basi twende flow tukacheze shikide ayo shikide mama sema shikide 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 sema shikide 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 shikide.
Jennifer mwanadamu how come shikide mama shikide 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 shikide.
Yeah. Mi najua wazo lako ni kuwa na mimi leo mpaka kufa.
Milele mpende
Na shule kwanza, alafu mambo ya love ndo baadaye yatafata.
alafu mambo yatafuata usione na dharau.
Usione na dharau, hata mimi nakupenda baby Candy.
Wala sija kusahau, bado nakupenda usione
Umetoroka kwenu.
umetoroka kwenu umenifuata home, usiniponze kendi, rudi kwenu dom, unataka tuspendi jigi hak na dom, usijali mapenzi yatazidi kama Vivian na com.
Oh.
Aya, yes, nataka ufike eji makamo ya mismam, itakuwa fadhali rahisi kuwa kwa room, ya wache tabia zako za kutaka kunywa sumu. Haya, futa machozi, acha kulia kendi, nitakupa mapenzi utapokuwa na eji, labda upate umri wa kuspendi nami, usije ukanifungisha nikashangaza jamii.
Acha kulia baby. Mimi nimekuwa wazo lako milele.
We! Unifahamu.
Tena genge.
Unifahamu sikufahamu mama, iweje leo nipakazie, unieleze kwa kirefu we dada, keti chini kisha unihadithie.
Aha. Nipakazie kwa kirefu we dada.
Unifahamu, unifahamu we mama, iweje leo nipakazie. Kumbuka mapenzi hayalazimishwi, ungeniambia kuliko kunipa kazi. Tumegombana na mama watoto wangu, yote dada kwa ajili yako. Umetumwa na nani? Au nieleze unataka nini? Unifahamu sikufahamu mama, iweje leo unipakazie, iweje leo nipakazie.
Iweje leo nipakazie. Tin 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 tin. Tin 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 tin. We! Tin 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 tin.
Muziki mzuri unaishi.
Asha Promise.
Asha ma promise meniaibisha, sintokusahau menidhalilisha. Uliniahidi takuja kulipa, aibu ilonipata haiwezi jirudia.
Asha
Asha umenipa ma promise, tuonane Hugo House siku ya Jumapili saa 12 jioni. Ukasema unaishi Masaki, ni mtoto wa Kibopa, eti nile ninywe nisaze unakuja kulipa. Wo, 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 wo. Ile siku iliwadia, nikawa na kungoja, nikagiza misosi hukubia moja moja. Nikawa najisevia huku biriani ngoja, napiga simu yako Asha haipatikani.
We.
Wo, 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 wo. Ile siku iliwadia, nikawa na kungoja, nikagiza misosi huku bia moja moja. Nikawa najisevia huku biliani ngoja, napiga simu yako Asha haipatikani.
Ashama promise, Ashama promise, umeniaibisha.
Asha ma promise umeniaibisha, sintokusahau umenidhalilisha.
Aha.
Uliniahidi na kuja kulipa, aibu ile haiwezi jirudia.
Utakuangusha.
Asha ma promise.
Ashama promise.
Muziki mzuri kama huu ambao unaishi, tutegemee ladha lini tena vitu kama hivi?
Wimbo unaonifuatia baada huu na nini ndio wimbo ambao nitaka niutoe.
Baada ya Biggie. Baada ya Biggie.
Okay.
Nikasema Bigi utoke kwanza kama bonus, nikautoa tu kidogo saa 10 saa 12 umeiti, nikaona
Booster, bonus. Kwani vipi?
Saa 10, saa
saa
Saa 12
12
12 umeiti,
umehit.
umeiti.
yani nilitoa saa 10 lakini saa 12 tena nikaanza kupata nani video za kina Ambalulu, sijui mara sijui Big Money, sijui Alikiba, nikaona wimbo mbona haraka hivi?
Mbona shina shughuli?
Dayna Nyange naye kanitumia, basi nikasema basi kawimbo kamekwenda, acha tufanye video. Nikafanya video siku ule ule na Mr Traveler.
Okay.
Tukapiga video kisha tumetoa video.
Chupa limetoka.
Nini siri ya mafanikio yako kwamba kwa nini mbali na kabla ya Biggie, lakini hizo hits zako kila nyimbo unaotoa kwa wewe ni hits. Kila ngoma unayotoa Dully inasimama.
Okay. Kwanza mimi nasikiliza muziki yote duniani na watu ambao unawasikiliza.